Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Kwa niaba ya General Conference ninatangaza kuzinduliwa rasmi matoleo ya kitabu hiki na ya cha Tumaini la Mwisho, ambacho ni kitabu cha pekee cha mwaka 2022, toleo rasmi kitabu cha mwaka huu. Na ninaomba kwamba kwa jina la Yesu kila mmoja akisome na ahakikishe kwamba kimesambazwa katika maeneo yote ya nchi hii yetu na jimbo letu, na kimemfikia kila Mtanzania. Amen. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.
Tunamshukuru sana Mungu wetu kwa namna ambavyo ametubariki katika mwaka huu wa 2021, mwaka ambao umekuwa mwaka wa kazi, mwaka wa kuinjilisti, mwaka ambao tumeuona mkono wa Bwana. Na mwaka huu tena mwishoni, katika tulipokuwa katika vikao vyetu vya mwisho wa mwaka katika Union ya Kusini mwa Tanzania, tumekuwa na neema ya kuzindua tena kitabu kipya, kitabu cha utume cha mwaka 2022. Kitabu hiki kinaitwa Tumaini la Mwisho. Kimeandikwa na mwandishi anaitwa Clifford Goldstein. Mwandishi huyu ambaye ni mteule ameandika kitabu cha ujumbe wa mwisho ambao ni kweli unahubiriwa, tunaoita ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe ambao umeandikwa katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 14. Ujumbe ambao unaleta onyo kwa ulimwengu ya kwamba ulimwengu huu tulio nao unaelekea katika misho yake kwa mujibu wa dalili zile ambazo Yesu Kristo alituachia, unaelekea katika mwisho wa dalili zake. Na tunafahamu ya kwamba dalili kubwa sana ambayo imeelezwa katika ujumbe huo ni habari njema kuhubiriwa katika mataifa yote, na ndipo ule mwisho utakapokuja. Sasa kitabu hiki kimekusudiwa kufikia kila mwanadamu anaweza kukipokea, kumtaarifu au kumweleza habari za dalili hizi. Na dalili zingine zinaweza kutisha, lakini je, ujumbe huu una tumaini lolote kwa mwanadamu? Kitabu hiki ambacho kimezinduliwa kwa ajili ya mwaka 2022 kitakuwa kitabu cha kusoma kwa kila muumini katika kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini kitakuwa kitabu cha kushiriki kwa ajili ya kukigawa, kwa ajili ya kushiriki na wengine ambao wanahitaji pia kupokea ujumbe huu sawasawa na Injili ya milele. Kwa hiyo nitoe wito kwa kila mmoja atakapokuwa amekipokea kitabu hiki akisome kwa uaminifu, lakini pia awe tayari kwa ajili ya kukigawa na kushiriki habari hii ya tumaini la mwisho kwa wanadamu wote, kwa marafiki, ndugu na jamaa ambao tunawapenda na Yesu anawapenda kwa ajili ya ufalme wa Mungu.